Niwepo mazingira haya au furaha yangu, basi kimeenda sawa. Tumeweza kufanikiwa, tumekuwa sawa, tumeweza kuingia nusu finali, kitu ambacho tunalenga kwenda kubeba makombe kama haya makubwa kwa hapa nchini.
Kwenye mchezo wa leo tumeona moja kati ya wachezaji ambao walikosekana kwa muda mrefu sana, Pacome Zouzoua kuingia. Pengine kwa upande wa mashabiki mmejisikiaje sasa kile kiu ambacho mlikuwa nacho kwa muda mrefu hatimaye leo kocha Miguel Gamondi amekikata kwenu?
Kwangu mimi nipongeze kabineti kubwa ambayo inaongozwa na Gamondi, lakini pia uongozi mzima wa Young Africa ambao Engineer Hersi ambaye ndo kaweka mkono. Ukiangalia nje kama hizi hapa zinawasumbua wachezaji wanakaa muda mrefu, lakini kutokana na uwekezaji mzuri na imesababisha huyu mwamba kurudi mapema, kwa sababu matibabu ni ya uhakika na malezi pia ndani ya timu ni ya uhakika. Lakini kubwa zaidi nimpe pongezi kwa sababu moja ya kazi ambayo kaifanya kipindi cha nyuma kabla hajapata injury imetufikisha mpaka hapa. Ukiangalia hatua hii tuliyofika na pia hatua kwenye ligi, kuongoza hizi pointi ambazo tunazo 62, ni mmoja ya mchango wa kwake sana. Ukizungumzia wachezaji wa Young Africa huwezi kumkosa mchango mkubwa ambao kauonyesha Pacome. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni faraja kurejea ndani ya mchezo, lakini kubwa zaidi tunataka tumalize ligi na pia tuangalie kile ambacho tunatarajia kukivuna kwenye upande wa makombe ya Kiafrika. Unajua mwanzo wa kuvuna yale makombe ni kwamba mwisho wa kumaliza vizuri kwenye ligi na pia mwisho kumaliza kwenye mpira wenu ambao tunacheza kwa hapa nyumbani.
Uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao Yanga mara nyingi sana huwa anashinda goli 5-5, lakini kwa mechi za hivi karibuni anaonekana kupata aidha kama sio matokeo ya kulazimisha basi matokeo ni chini ya goli 5. Mashabiki hamjaanza kupatwa na wasiwasi kutokana na hilo?
Tunaangalia kwanza, mimi naangalia sana performance ya timu. Tumekuwa na maingizo ambayo mara nyingi alikuwa hayapati nafasi, lakini wachezaji ambao walipata injury na pia wameanza kurudi wana cover. Kama ukimwangalia Aucho naye pia alikaa nje, lakini pia ukiangalia kina Jobu hawakuwepo. Hiyo yote kuweka nafasi ya kuweza kukijenga kikosi kipana ambacho tulikuwa tunazungumzia. Kwangu mimi kushinda au matokeo kupatikana kwa goli 5 chini ya kocha Gamondi sio kinyongo sana, lakini kubwa zaidi kuangalia performance ya timu. Hilo ndo kubwa sana. Hata tukishinda goli moja, lakini unaangalia timu imeperform vipi na imeleta matokeo ya namna gani. Magoli ni kitu cha sehemu ya mchezo, lakini unaangalia ni kitu gani ambacho tunataka. Lakini angalia kiingizo jipya ambaye ni Guede kwenye upande wa striker amekuwa akifunga kila mechi. Sasa hiyo kwangu mimi inakuwa inaweza ikawa inanipa kitu fulani, kwa sababu yale maingizo ambayo tulikuwa tunataka ifanye kazi bado yanafanya kazi. Kwa hiyo kwenye kiwango vya magoli kwangu mimi hapana, ila naangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Angalia tunaingia kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia usimwache mchezaji akiwa kwenye kiwango cha chini. Aperform vizuri hata kama mkifanya biashara, kwa sababu wachezaji ni sehemu ya biashara, basi aende akajiuze kwenye soko. Hilo ndo kubwa sana.
Mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga hamna wasiwasi kule mbele kwenye eneo la ushambuliaji?
Kwenye eneo la ushambuliaji hatuna, kwa sababu moja ya scout ambazo zinafanya kazi vizuri sana na ingewezekana kama zingekuwa vimewekwa kama tunu ni Engineer Hersi. Anasimama kama scout pia anasimama kama kiongozi mkubwa. Huyu ndo kamleta Guede. Unaona Guede performance yake ilianza kama chini sana, katambulishwa hapa hapa na taa zikazimwa, watu wakasema tumepigwa tumepigwa, lakini angalia kitu anachokifanya huyu. Kama tungempata mwanzo wa ligi sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine. Lakini pia ni mshauri kocha Gamondi kama itawezekana au nitume ombi, huyu mwamba mechi zilizobakia za kwenye NBC akipewa mechi zote basi atachukua kiatu cha mfungaji bora. Kabisa kabisa. Yaani mechi zinazofuata hizi haachi hata mechi moja kufunga. Huyo ni striker mmoja mkubwa sana. Yaani hachagui mechi ya FA, hachagui mechi ya ligi, hachagui mechi ya kila namna, bado anafunga. Angalia alikuwa na performance ya kuwafunga wale Waarabu ambao walikuja kucheza hapa. Toka alipotoka hapo mpaka leo tumeenda kucheza na Mamelodi, kafunga penalti ambayo mpaka leo wanajiuliza huyu ndo William alikuwa penalti za AFCON au sio yeye? Kwa hiyo striker, ubora wa striker unaonekana kwenye kugusa nyavu. Ndio utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo huyu akipata nafasi tena kwa mechi hizi zilizobakia, basi tunazungumzia mambo mengine.
Shukrani sana.
Asante sana.